Shule, asiyependa shule.
Mimi naitwa mwalimu sababu na elimu itambe.
Charles Enoch Chiputa ni mwalimu kutoka shule ya msingi Singino iliyopo wilayani Kilwa ambaye ameamua kutumia sanaa yake ya muziki ili kuwapa hamasa wanafunzi kupenda elimu.
Asiyependa shule, asiyependa shule.
Tulitaka kufahamu ni kitu gani kilimsukuma mwalimu huyo kutunga tungo hiyo yenye mahazi ya muziki wa Singeli, na hapa anatuelezea.
Kusudi la kutunga huu wimbo umenisukuma kwa sababu siku moja tulikuwa tunapata semina ya kuhusiana na mambo ya elimu na mkuu wa wilaya Mheshimiwa Zainabu Kawawa alikuwepo. Kwa hiyo akawa amezungumza kuhusiana na mambo ya elimu katika wilaya ya Kilwa na alisisitiza sana kwamba elimu Kilwa inatakiwa iwe iko juu, kwa sababu kule alikotoka alisema yeye wilaya yake ilikuwa ya kwanza, lakini kwetu sisi hapa kuna mtihani mmoja ulifanyika hivi, ikaonekana kwamba katika wilaya sita basi Kilwa ilikuwa ni ya tano. Kwa hiyo akasisitiza sana kwamba yeye hapendi, yani wilaya yake iwe ya mwisho. Kwa hiyo mimi kama msanii nikafikiria tunamsapotije ile mawazo ya mheshimiwa. Kwa hiyo nikakaa chini nikatunga, lakini pia nikafikiria kwamba nafikishaje ujumbe kwa jamii na kitu gani ambacho wengi watakuwa wanafikiria. Kwa hiyo nikafikiria kwamba kutunga wimbo wa elimu itambe ambayo maadhi yake yatakuwa ya Singeli, kwa sababu kwenye Singeli watu wengi sana huwa wanawasikiliza. Kwa hiyo nikatunga elimu itambe, yani ihusishe watu wa rika zote, na wadau wangu nikawa nafikiria kwamba ni wale ambao ni watu wakubwa pamoja na watoto chini. Kwa hiyo hilo ndio lilikuwa lengo, ni kuhakikisha kwamba kuhamasisha wanajamii wa Kilwa, yani elimu inatakiwa itambe kwenye maisha yetu, kwa sababu yenyewe ni mkombozi, na elimu tukiwa nayo maanake tunafukuza hata ujinga na umaskini. Lakini naamini kupitia wimbo huu wengi wataelimika, kwa sababu kuna watoto shuleni wengi. Mimi naweza nikakumbuka siku moja kulikuwa na mtoto mmoja nilimkuta maeneo ya msituni anawinda ndege. Sasa baada ya kumuona nikamuita. Sasa ile hakutaka kuja isipokuwa aliinama, yani alilala kama vile askari ana crawl hivi, yani anakimbia kwa sababu huyo ni mtoto ambaye hapendi elimu. Kwa hiyo baadaye nikamuita nikamuelimisha na sasa anakuja shuleni. Kwa hiyo utoro kwake ukapungua baada ya kumuelimisha. Kwa hiyo elimu iwe ni kitu cha kwanza.
Baada ya kupata maelezo ya wimbo huu kwa mwalimu Charles, je, kwa upande wa walimu wengine katika shule hii ya msingi Singino wanamuunga vipi mkono katika kazi yake ya sanaa anayoifanya?
Kwa jina naitwa Mwalimu Ajali Hamisi, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Singino ambaye nimehamia nikitoka shule ya msingi Mirumba toka mwezi wa pili. Nyimbo mwalimu aliimba kwenye siku ya mahafali, ndipo walimu wote tukamshauri sasa ni vema urekodi na utoe video nyimbo yako pamoja mamlaka, sababu hapa ni sehemu ya taasisi na mamlaka kubwa inaanzia wilayani, lakini akasema kwa sababu ina ujumbe mzuri na haina hamasa yoyote ya kisiasa, ina hamasa ya kuendeleza kazi kama Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu anavyosema kwamba kazi iendelee. Kwa hiyo na ile inahamasisha kuhusiana na masuala ya elimu katika shule yenyewe, katika jamii na hali halisi kitaifa. Maana yake alisema kwamba asiyosoma shule ni mjinga kabisa. Yaani maana yake shule ndio itakuwa inakupelekea kukwamua wewe katika fasili zote za kimaisha.
Kwa sababu ni wimbo ambao unahamasisha elimu sana sana na yani inaonyesha matokeo ya elimu. Wimbo unaelezea hata matokeo ya elimu yanakuwaje. Kwa hiyo wimbo tumeupokea vizuri na tunampa support kwa sababu sisi ni walimu, kazi yetu ni kufundisha na kuona kwamba mtoto anafika hatua nyingine zaidi kutoka hapa shule ya msingi. Kwa hiyo tunaona ni jambo zuri sana.
Sehemu mojawapo ya kuhamasisha wanafunzi ni mpaka kwenye entertainment yani, lakini pia na yeye pia hajawa nyuma, ameamua kuonyesha kipaji chake, na yeye ni sehemu mojawapo ya kunyanyuka na kwenda mbele. Charles ni mtu wa kipekee, ni mtu ambaye kwanza ni ana utu ndani yake, na yeye pia Yuko supportive katika masuala ya watu ya wenzake. Kwa lazima na sisi tuweze kumsupport. Lakini pia swala la kusapotiana hapa shule tunalo. Ni sehemu mojawapo ya kauli mbiu yetu katika shule yetu.
Penda shule, asiyependa shule.